Awali ya yote napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Ashatu Kijaji kwa kuja hapa na kutupa msaada kama wafanyabiashara. Kiukweli tumefarijika sana na tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kiukweli inatupa moyo kuendelea kuwekeza katika vilabu hivi vikubwa. Mwenyezi Mungu ambariki mama yetu huyu mwenye moyo wa upendo, na sisi leo hii tutalala usingizi na kujua haki yetu kweli itapatikana. Kwa hiyo niseme asante sana Mheshimiwa Waziri na timu yako ya Fair Competition. Mkurugenzi mkuu nilimpigia simu tena, ilikuwa nje ya muda wa kazi, na alinipa ushirikiano mkurugenzi mkuu wa FCC, na alituma maafisa wake na wakafika kwa wakati. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya mimi Sunderland na kwa niaba ya klabu ya Simba na kwa niaba ya klabu ya Yanga pia, kwa sababu mimi ndio wa kwanza kufika katika eneo la tukio na ndio niliogundua matatizo haya na kuwaita wenzangu. Kwa hiyo asante sana.
Sasa hujaniletea jezi ya Simba?
Jezi ya Simba, Mheshimiwa Waziri, nitakuletea jezi original ofisini kwako baada tu punde baada ya kurudi ofisini.
Nataka jezi, nataka jezi. Maana ALLY Kamwe alishachelewa leo, nitakuletea jana.
Mimi nitakuletea jezi ya Simba Sports Club. Na naelewa ukiwa wewe mwenyewe ni mpenzi wa Simba Sports Club, natambua hilo. Na Mheshimiwa mkurugenzi mkuu wa Fair Competition pia ni mnyama. Ali bwana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kwa kipekee kabisa sisi klabu ya Young Africans tunatoa pongezi zetu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri Daktari Ashatu. Lazima uanze na daktari. Ndio bana. Mwe daktari, waziri wa viwanda na biashara, kwa kuona kuna ulazima wa kuja hapa na kuja kuangalia nini ambacho kinaendelea. Na amezungumza vizuri kwamba hili jambo kumbe lipo chini ya idara yao, chini ya mamlaka yao, chini ya macho yao toka siku ya kwanza ambavyo vilabu vilalamika. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri na tumpongeze kwa jitihada zake pia za kufika siku ya leo, na ametuahidi hapa, ametuonyesha ni aina ya viongozi ambao tunawahitaji kwenye kulisukuma mbele gurudumu la taifa letu, ambao wanamwakilisha vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan, viongozi ambao wanakuja kusikiliza kero na wanakuonyesha nini utatuzi wake na wanakupa elimu kubwa ya jambo lenyewe. Hapa ametoa siku 7 ambazo tunasema ni siku za faraja kwa ndugu yangu Sunderland, kwa Azam FC, kwa Taifa Stars na kwa sisi Young Africans. Ni siku 7 ambazo zitakuwa na majibu mazuri ya hili jambo, na ninaamini itakuwa ni mwanzo wa kukomesha jambo hili ambalo linahujumu uchumi wa vilabu. Jambo la pili ni mpongeze mheshimiwa, amenipa pole kwa shughuli nzito ya jana. Na nimemwahidi mheshimiwa kwamba sitarudia kwa sababu yule kijana alikuja na chuma kirefu kama mwili wangu, lakini niliweza kupambana naye. Najua wengi hamfahamu kama anamiliki mkanda mweusi, lakini yeye aliona jana yule mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa, ni kuahidi ile jambo haitajirudia tena. Tumepata elimu kubwa sana kutoka kwako, mimi na wenzangu, namna gani ya kuliendea hili jambo kwa vizuri, na ninaamini ndani ya hizi siku 7 inshallah sisi Young Africans, Simba, Azam na wadau wote wa mpira watapata ripoti ambayo itapa faraja na tutajua mwanga mzuri wa jambo hili kwenye kulienda nalo. Asanteni sana. Ipo hapa. Sasa wewe unalalamika hamjafungua mashtaka. Yaani hamjui mnalalamika nini?
Kwanza timu yetu ilikuwa ni lazima baada ya kugundua kwamba kuna jezi za mtindo huo kwa timu kubwa hizi za Kariakoo kama Simba na Yanga, ilikuwa ni lazima tu timu kama Azam Football Club iwepo. Na kinachouma zaidi pia ni kuona kwamba kuna jezi pia mpaka ya timu ya taifa ambayo iko hapo katikati, na mnajua kwamba maafisa habari wote wa hizi klabu kubwa tatu na wengine tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kuisupport timu ya taifa. Kwa hiyo tunajua wote kwamba kwenye vyanzo vya mapato vya hizi klabu zetu hapa, ukitoa gate collection ni uuzaji wa jezi, bidhaa ambazo zina nembo ya klabu husika, na ni bidhaa ambayo tunanufaika nayo pengine kabla ya kuanza kwa msimu, mwanzo wa msimu, na pengine raundi ya pili ikianza au ilikitoka toleo maalum la klabu husika. Sasa inapotokea mwamba mmoja kama huyu amefunga shehena yote hii kwa ajili ya klabu moja ambayo inanufaika kwa muda mfupi, si ndio nasema yani ana umwamba wake wa kishetani, labda niweke hivyo, inapendeza zaidi.
Unampa sifa ya kuwa mwamba?
Nilipoambiwa na ndugu yangu ALLY Kamwe na idara yetu ya masoko, wote mmeona wako hapa, meneja wetu, mkurugenzi wetu wa idara ya masoko, nikasema naenda leo tunapigwa wote.
Mimi sikupigwa. Sema tunapiga wote.
Hapana kaka. Walichagua klipu za kuonekana upo. Lakini ni jambo la kujivunia kuona kwamba serikali yetu na yenyewe imekaa mguu mbele kuhakikisha kwamba inatetea klabu zetu. Utandawazi umekuwa ni mkubwa, klabu zinaanza kunufaika na vitu vyake, na miongoni mwa vitu ambavyo vinatoa ishara njema ni kama hivi ambavyo mnaviona. Anonymous Tip imesogeza timu ya kwanza, timu ya pili, timu ya tatu. Mheshimiwa, tunaamini kwamba hii ni sehemu ndogo tu ya vitu ambavyo tulipaswa kuviona. Ukitoa hii mizigo ambayo iko kwenye magodown, kuna uwezekano wa asilimia angalau 75 mpaka 80 Kariakoo kwenye maduka makubwa, kwenye masoko makubwa tayari huu mzigo pengine upo huko, watu wanaendelea kujimwaga nao. Inawezekana kuna godowns zingine ambazo zimeamua kuwa na vifua vya chuma, hii mizigo ipo imefichwa huko. Kwa hiyo hizo siku 7 ambazo umetupa, tunakuombea heri, ikibidi zitafupika, tunakuombea heri, lakini itakapotokea tena nyakati kama hii, tunaomba utushike tena mkono. Hapa ambako na sisi kwa wenzangu waandishi wa habari sasa na watu wengine ambao wataangalia hizi makala, ni kwamba itakapotokea, maana sasa klabu inabidi tuanze kutangaza zawadi.
Kaka unaongea muda mrefu, jezi zako ziko 50 tu.
Hizo hizo. Hizo hizo. Itakapotokea kwamba unayo tip kuhusiana na mizigo hii kwa ajili ya klabu zetu, mamlaka ziko, tume ya ushindani imesema, kuna mheshimiwa waziri amesema pia kuna namba yake iko wazi, ofisi iko wazi saa 24 siku 7 za wiki. Tusaidianeni huko ili tutakapokwenda uwanjani na mashabiki waumie. Sio shabiki wa 25,000 jezi anaumia, 35,000, 45, shabiki wa 8,000 kala buyu. Inawezekana pia ni jezi ambazo zinatuongezea mamluki kwenye timu zetu bila kujua, kwa sababu inapatikana tu kwa bei rahisi. Look at this jezi.
Huyu hapa. Shahidi usiondoke nao.
Jezi haijulikani kama ni gold au kama ni njano. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana support ambayo tunapata kwa wenzetu waandishi wa habari. Tutashirikiana kwa pamoja. Mheshimiwa ametugea muda wa kusubiria, tuko pamoja.
Jezi
Tutahakikisha kwamba hili jambo linasimamiwa kwa sababu tunaamini mtandao wake ni mkubwa.
Angeibua container huyu.
Shukrani. Hiyo jezi namba 6 ya Fei ndio imetuuma zaidi.
Nyie mmeninyima jezi? Asante, anasema ananiletea nyinyi je?
Lakini pia kuna taarifa
Tutakuletea mheshimiwa.
Mnaniletea?
Kabisa.
Meneja yangu hapa masoko.
Na tracksuit
walikuwa
Maana
tutazileta.
walishatoa package
otherwise mnataka,
Tatu.
39
Mpelekee mheshimiwa jezi tatu.
nimeshawasikia mnanipa mimi ushabiki wa Simba hapa.
Zote unapata ma?
Unaona, mmeshanipa ushabiki wa Simba hapa.
Zote tracksuit pair mbili, tracksuit
Aha.
Wanakusingizia tu
Tutaleta zote.
pair mbili.
mheshimiwa.
Wananisingizia.
Wanakusingizia tu. Sisi
Yani
Mheshimiwa,
tunaujua ukweli, wanakusingizia
Na
tracksuit pair mbili.
tu.
uzuri mheshimiwa.
Aha.
Wanajua hawa sasa hivi sisi ndo tunaongoza kwenye jezi ubora.
Sio waziri, sasa ni nyie sasa. Nilikuwa afisa,
Kamwe anajua.
Ah, kabisa.
Sema kwa nguvu usinong'one.
maafisa waweze kuchukua.
Mheshimiwa mkurugenzi anajua hapa kwamba
ni vile tu hataki kubishana mbele ya mheshimiwa.
basi anajua.
Ni utovu wa nidhamu.
Kwa mheshimiwa sisi tutazileta, tumeboreka, tumekuwa vizuri zaidi.
Hongereni sana, hongereni sana.
Kwa hiyo zitafika na mkurugenzi hapa tutakufikishia
Lakini
Amina.
usisahau kuandika ile barua.
ili hata
Unajua mpaka sasa hivi hujalalamika bado.
Barua bado.
tayari kuna mwanasheria wetu sasa hivi hapa ameshakwenda kuiandika. Yani immediately to action.
Haitakiwa afanye asubuhi hapa.
Na watu washaanza kurusha kwenye mitandao. Lakini Mheshimiwa Waziri, sisi nikushukuru kwa sababu gani? Yaani tumefurahi, yani tulivyosikia Mheshimiwa Waziri anakuja. Yaani watu hapa wote wakawa happy. Na tunashukuru pia vyombo vyako. Yaani kuna vyombo hapa vilikuwa tuko raha mustarehe. Wengine mpaka vyakula wametununulia hapa. Hii inamaanisha ni mapenzi ya kufikia lengo ile. Lakini tukuahidi sisi kama vilabu lazima tutengeneze umoja ili mawazo yetu pia tuyafikishe pamoja. Tuwe karibu na hawa kwa sababu umeongea elimu, umetupeleka darasani kabisa.